Na just a few minutes nilikuwa nimejaribu ku commit suicide, na venye ulikuwa unaongea nikapitia kwa hii life. So mimi story yangu ni I was raped last year by a bishop, na it has really messed me up. I had a surgery last week, I think last week on Saturday. Na niko na ministry inaitwa Bodaboda Christian Ministry Kenya mzima, na I was waiting.
You are raped by a bishop,
Yeah,
a male bishop.
Yeah, male bishop. So I don't remember, it was I think date 11 or something. Na just a few minutes. Madhe ako huku, yeye ndiye amekuwa akinizuilia ku commit suicide, but leo nikampush aende kwa sister yake, my aunt. But nikiwa hapa nikampigia simu, but before she left we had a very long conversation, nikimpima tu nisikie vile atasema, na it has really really been tough cause mi ndio mi husimama na madhe, mi ndio humsupport, so akienda nilikuwa najua tu ninaenda kufanya kucommit suicide. So I went to this bishop, nikamwambia, actually ni yeye alini approach, kamwambia, akaniambia anapenda kenye nafanya na wasee wa nduthi, he loves the ministry and he wanted to help. Tukapatana na yeye Westlands. Me from that day up to today siwezi kuambia what happened cause tulikaa kwa gari yake. Ingine nilikuwa najisikia nikiwa hiyo time nilikuwa naishi Eastleigh. Hii operation imeniharibu sana cause it is very painful. Na venye nilienda kwa daktari, hata sijaiongea na daktari from that day. I don't know why I'm speaking it here, but I want to just speak it out. Cause nimejaribu, nikienda kuambia madhe nasikia zile story ananipea, zile hopes ako nazo na mimi. We are told that pastors should not speak out, but instead of committing suicide, mi nimesema niseme, mtu ani judge. I can see Njeri is here, alikuwa kwa group yenye nilikuwa wananifanyia fundraising ya kuenda operation. So me I want to just speak hiyo kitu ndio initoke na at least nikuwe relieved.
Sorry about that, Pastor Ben Gitau. So you've already gone for surgery.
Yeah.
Saa hii uko kwako ama umesema uko kwako, mam ndio alikuja kwako?
Eh, niko kwangu, niko naishi kwangu, niko kwangu. Nilifanyiwa surgery. It's been one week. Yeah.
Is there any way you'd like us to help you?
I don't know. I just needed to speak my heart.
Do you need a counselor? Do you need funds?
Yeah, I need, if there's need.
Do you need a lawyer?
Sijui hata kenye nataka.
Are you willing to go forward with the issue and report and build a case against the bishop?
Ni Steve, sijui. Juu hakuna msee, mimi nijaribu kuambia mathe napitia njia refu. I knew nikimwambia hakuna msee angejua at least, but kaona iwezi. So I had to kumsukuma nimwambie aende kwa anti yangu ndio nikunywe dawa nilikuwa nimebuy painkillers za theater.
Pole sana, Pastor Ben. We are really sorry. It's so sad. Did you report the issue when it happened?
Hapana, sikuripoti. Niliendaga Mama Lucy but wakasema, wakanipatianga dawa mara ya kwanza. They thought ni hemorrhoids. Hata nikifanyiwa surgery daktari sikumwambia, and I'm very sure hakupata hemorrhoids juu I was bleeding na venye nilirudi Mama Lucy mara ya pili wakaniambia tanifanyia surgery mwezi wa tatu, na saa hiyo nilikuwa na bleed asubuhi kila time nikienda choo.
Yeah, sorry, Pastor Ben. I want to request that you share your number with us because I believe among us are lawyers, counselors, therapists, and I'm sure we can also send you something small to support you during this hard time. Would you be comfortable to share your number with us? Pole, pole, Mr. Ben. Yes, sorry.
Ni Steve, ile kitu ninge